Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Hakim Akemes. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na ule Maboya. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni mlioko Tanzania, mikoa yote, mlioko Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika na dunia mzima. Barikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Amina. Basi napenda niende nikazungumzie ujumbe mmoja ambayo nimetoa huko mtandaoni. Nimeona watu hawajielewi. Kuna vitu ambavyo wameshindwa kuelewa, wameshindwa kutofautisha. Yaani inashangaza sana. Huwezi kufananisha serikali zile za nyakati zile na hizi za leo. Kwanza zile zilikuwa hazina vyama. Zile hazikuwepo vyama, sijui vyama vya upinzani, vyama tawala. Hapana. Ilikuwa ni serikali moja. Na watumishi wa Mungu ambao walikuwa katika hizo serikali walikuwa wamesimama kwa uaminifu katika Mungu na hawakumwacha Mungu. Na hizo serikali ilikuwa inaheshimu mafuta ya watumishi wa Mungu. Na wale ambao hawakuheshimu Mungu, wale watumishi walisimama katika uaminifu, wakaendelea kutetea jina la Mungu lisitukanwe, waliendelea kutetea ile uaminifu, hawakumwacha Mungu atukanwe. Hawakuacha Mungu atukanwe. Sio hizi siasa za nyakati za leo ambayo watu wanajichanganya. Watu wanajichanganya, unakuta mtumishi wa Mungu umetoka huko, umetoka kwenye utumishi hapo, naanza kujichanganya na siasa ambazo zina ubaguzi, ambazo zina uongo, hakuna ukweli. Sasa hapo mnakuja nasema hapa eti Mungu anataka tuingie kwenye huko. Hiyo haifai, hiyo haifai. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Narudia tena, huwezi kumtumikia mabwana wawili. Hamuwezi kufananisha akina Daniel, akina Yusufu. Hao watumishi wa Mungu walikuwa wameingia katika hizo serikali, lakini hawakumwacha Mungu, alisimama katika uaminifu. Daniel alikuwa amekaa katika serikali tatu, lakini hakumwacha Mungu. Na Mungu alizidi kuonekana pale pale, kwa sababu pale alikuwa hakuna hizo siasa za nyakati za leo. Kama hizo leo hapo tunapoangalia hapa, watumishi wa Mungu wanaingia kwenye siasa, wako kwenye chama hii, wako kwenye chama. Kweli hapo kweli ya Mungu itasimama? Haitaonekana. Kwa hiyo lazima upoteze mafuta unapoingia kwenye siasa. Unapoingia kwenye siasa kujichanganya na utumishi, lazima mafuta ya Mungu ipotee, kwa sababu Mungu anaelewa hapo uko kwenye uchafu, uko kwenye mchanganyiko. Maana lazima uwe na uadui. Kama uko kwenye chama tawala, lazima uwe na uadui na wale wapinzani. Lazima uwe muongo, kwa sababu pale hakuna ukweli, hakuna kweli, pale ni uongo. Kwa hiyo nataka niwaeleweshe watu wa Mungu. Nimeona ujumbe wenu, nimeona comment nyingi sana. Naona watu sio waelewa, sio waelewa. Usifananishe watumishi wa Mungu wa nyakati zile na hawa za leo. Huwezi kuwafananisha. Huwezi kuwafananisha. Kwa sababu wa leo ni watu ambao wanapenda mambo ya masilahi. Wanapenda kutanguliza mambo yao badala ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kufananisha. Usifananishe. Usifananishe, hawezi kufanana. Maana wao walikuwa wanaelewa nafasi ambayo Mungu ameweka. Huwezi kumkuta mtu hapo leo anasema ni Mungu ameniita nisimame, alafu kesho unakuta iko kwenye siasa. Hakuwa na hiyo. Hakuwa na hiyo. Na mtu Mungu akiisha mweka huko, amemweka kwa kusudi maalum. Sio kwenda kujichanganya, kwenda sijui kumsifu wakuu wa rais hapa anasema hoye fulani, rais fulani, naenda kuinua inua tu wakuu badala ya Mungu. Mungu hataki hiyo kitu. Na ndio maana nilitoa hiyo ujumbe. Ndio maana nilitoa hiyo ujumbe. Nataka niwaeleweshe tena kwamba Mungu si Mungu wa mchanganyiko. Mungu sio Mungu wa uchafu. Yeye ni kweli. Yesu alisema hivi kwenye kitabu ile cha Mathayo, cha Yohana sura ya 14. Anasema naenda kwa Baba kuandalia makao. Kwa hiyo Yesu ameenda kuandaa makao.
Kazi ya watumishi ni kuandaa kanisa la Bwana, ni kuandaa kanisa la Bwana, sio kukimbizana na mambo ya dunia hii, sio kukimbizana na mambo ya siasa, sio kukimbizana na mambo masilahi yako. No, shughulika na kazi ya Mungu. Kwa nini Yesu alikuwa ameotoa kina Mathayo, alikuwa anaitwa kina Lawi, walikuwa ni utunza ushuru? Kwa nini hajaacha huko aendelee kumtumikia akiwa kwenye hiyo serikali hiyo? Aliwatoa kina Petro, alikuwa anafua samaki, kwa nini hajawacha? Paulo alikuwa anafahamika Sauli, alikuwa kwenye hizo serikali, lakini Mungu akamtoa akamweka amtumikie. Kwa hiyo hebu tuwe waelewa watu wa Mungu, elewa kwamba Mungu si Mungu wa mchanganyiko. Sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen.